Mimi ushauri wangu huko unapokwenda kwako. Sasa hivi unakula mantilie, unakula nyumbani?
Mchana nakula mantilie, mara nyingi napenda kula tu mchana.
Mimi ningekushauri.
Ndio.
Sasa mantilie si unampaje, unamshauri vipi au kutengeneza chakula chako, na anatengeneza chakula cha kibiashara?
Huwa ni ngumu.
Ni ngumu. Ni vizuri ukaepuka mafuta.
Ndio. Mafuta.
Tahamaki bure, lakini sumu yako ni mafuta, na ndio maana kama utaondoka hapa kurudi huko kwenu Arusha, utarudi na 1% au 2%, lakini si mgonjwa HIV. Kwa hiyo utachukua dozi, utaenda kuflash tu, lakini hutumii kama mgonjwa.
Sawa.
Ndio maana nilipokuja nikwambia pumzika ili damu iji endelee kuipoza. Kuipoza mpaka sasa bado haijachora mstari wa positive. Kwa hiyo dozi utaipata.
Ndio.
Kama unaweza ukadhibiti mafuta, utatumia mara mbili, asubuhi na jioni.
Ndio. Ndio.
Kama huwezi kudhibiti mafuta, inabidi utumie kama mgonjwa. Sasa inategemea mwenyewe mtazamo wako na nini. Kwa msaada wangu ni huo. Umekuja leo na umeondoka leo kwa angalau kwa 98% uko vizuri. Kama kuna swali niulize, kama huna nikutakie kila la heri.
Sawa, mimi nashukuru.
Safari njema. Kwa dozi, nunua dozi kwa niaba ya kwenda kuflash tu baada ya miezi 3.
Niangalie.
Piga na picha zote na kumbukumbu nazo.